On, a storm is brewing over moneys set aside to bail out ailing Mumias Sugar Company, ratified by Kakamega County Assembly. The 200 million shillings intended to settle farmers' arrears is the new bone of contention that has now seen farmers accusing the county government of playing games, even as the county government of Kakamega dismissed such claims. KTN's Francis Ontomwa examines the twists.
Activities at the West Kenya Sugar Company weighbridge at Misikhu in Bungoma County were disrupted after cane farmers demonstrated over poor payment. The farmers, whose intention was to close down the weighbridge, were prevented from accomplishing their mission after riot police sealed off the venue.
Walikuja na bei ambaye ilikuwa nzuri ya kumvutia kila mtu, ambaye ilikuwa shilingi za Kenya 4,300 kwa kila tani.
Led by their leaders, the farmers accused the factory management of going against an earlier agreement to pay them Kenya shillings 4,000 per ton of cane. They claimed the management reneged on the deal and decided to pay them only Kenya shillings 2,700 per ton.
Baada ya muda wakulima wakavutiwa na hiyo bei na wakajiandikisha. Wakati wamejiandikisha na wao wakaona tuko na wakulima wengi, wakaanza kupunguza bei. Wakapunguza wakacha 3,900, wakapunguza wakacha 3,700, ikiwa mkulima aongei, wakacha 3,400, mwisho wameteremka mpaka wakacha 2,900.
Maneno ya kuja hapa na kupambeleza na kutoa kitu kidogo tumekataa.
Transport wasukishe chini kutoka kwa shilingi 754 mpaka 390.
Officials from the company who arrived on time to resolve the dispute avoided talking to the media over the standoff.